Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Tunda na Meja Kunta bana. Tunda ameamua kumwijia juu Juma Lokole baada tu ya kulipondea penzi lake la yeye na mpenzi wake mpya ambaye ni Meja Kunta. Juma Lokole bana, kupitia kipindi cha Refresh cha Wasafi amekuja alifunguka maneno mazito na kusema ya kwamba penzi la Tunda bana lina gundu. Tunda anafanya ili kumkomoa Whozu bana. Lakini moja ya voice ambayo nimeamua kukusogezea ni voice ya Juma Lokole akilipondea penzi la Tunda na Meja Kunta bana. Twende tukasikilize voice hiyo, tukirejea tutanukuu kutoka kwa Tunda alichokisema kuhusu Juma Lokole kulipondea penzi hilo.
Whozu, yani katika penzi ambalo lina gundu, lina bahati mbaya, limekataliwa mpaka na halmashauri ya manispaa, yani mpaka wajumbe wa nyumba ndio lile penzi. Huwezi kushindana na Wema, my goodness. Wema is next level. Level zake za kina Zari, wakina Hamisa, huwezi kujitumua kushindana na Wema. Wema akimshika, akimkamata kibamba ati wewe unaona Whozu anamjibu mtu.
Baada ya kusikiliza voice hiyo bana, Tunda alikuja na kufunguka hivi na kusema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alianza kuandika, akaposti moja ya video hiyo na kuandika hivi: sikiliza wewe kwa makini sana kwa faida yako na wanaokulipa. Sikiliza wewe kwa makini sana kwa faida yako na wanaokulipa kufosi hii iwe bifu. Kiufupi hii haiwezi kuwa bifu kwa upande wangu. Siwezi kufanya bifu wakati mtu nilimwacha mwenyewe. Siwezi kufanya bifu wakati mtu nilimwacha mwenyewe. Lost one year. Kiufupi nyie unganeni, lipaneni, andamaneni, fanyeni mnavyoweza, lakini mimi sirudi na staki. Na maisha yangu mengine na nina bwana mwingine, na wala hamuwezi kuniboa kwa vyovyote. Na wala hamuwezi kuniboa kwa vyovyote vile. Mashindano hakuna na haiwezekani kwa upande wangu, msifosi mashindano. Hayo ni maneno ya Tunda bana. Tunda amefunguka hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe huo bana. Amefanya mahojiano na Refresh ya Wasafi. Wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka comment, akiwemo Juma Lokole mwenyewe, lakini alikuja akasema kwamba nimechambwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba umemkomesha maana amezidi huyo kaka shoga, eti akaweka emoji za kucheka. Huyu hapa alikuja akasema kwamba akuache bana, akuache bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba amezidi kila siku wewe, kwani watu hawaachani? Akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nakuheshimu sana Tunda, upo sahihi, achana nao akina Lokole. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba umebugi kujibu hii kitu maana utatajwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba bora umetuambia tumejua, bora umetuambia tumejua, sasa tumeanza kuwa huru kuponda raha yetu ipasavyo. Akaweka emoji za kucheka. Timu Wema tunakupenda sana Tunda. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Juma hazimtoshi, hasa penzi likubaliwe na watu, wao ndo wapo penzini eh? Juma hazikutoshi bana, penzi likubaliwaje na watu, kwani wao ndo wako penzini? Swali hilo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba usingemjibu mjinga huyo, we endelea na maisha yako, tafuta furaha yako kipenzi. Usingemjibu mjinga huyo, wewe endelea na maisha yako, tafuta furaha yako kipenzi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hapo ndo tumejua kweli unauma, hapo ndo tumejua ukweli unauma, kwani shoga maana yake nini? Kwani shoga maana yake nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba safi sana Mama Lola, safi sana Mama Lola. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka. Huyu hapa alikuja akasema kwamba yani eti Juma we shoga, yani eti Juma we shoga. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nimecheka kwa nguvu, nimecheka kwa nguvu. Wadau mbalimbali waliweka komenti zao, na wewe nakusiweka komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.